Zakala, sinahitaji bana kutulia. Iwapo nikireact sasa hivi, huyu bwana ataendelea kunichukulia ni mjinga, lakini inabidi nifiche mapenzi yangu ndani ya chuki ambayo niliyokuwa nayo kwa huyu bwana kutembea na rafiki yangu. Nilijidai mjinga, lakini nitaweza kumwona yule mwanamke pale. Una uhakika kweli mwanangu, huyo mtu atakuja kuwekeza katika kampuni yetu? Maana kama umeshayatibua huko asije akaamua kurudi Ulaya. Mama, yule msichana ni mjinga, kwa sababu angalia wewe, unarudi kutoka huko ulikokuwa kwa miaka mingi. Hata uchunguzi huu mwanaume ambaye uliyemwacha atakuwa anakusubiri tu miaka yote hiyo, hana mtu mwingine. Hata yeye pia ana makosa. Unawezaje kumwacha mwanaume unayempenda na kwenda kutafuta maisha, alafu baadaye ukarudi kama hakuna kitu chochote kimetokea na kurudi katika maisha yake? Ah, mama, sidhani kama atarudi. Nadhani safari hii atakuwa upande wetu. Basi hii mwanangu itakuwa ni moja kati ya dili zuri sana iwapo akiamua kuwekeza katika kampuni yetu. Hivi unajua baba yako mpaka sasa hivi bado anaendelea kutafuta wawekezaji ili tuweze kutoka katika madeni ambayo tuko nayo katika kampuni yetu na tuweze kusimama kwa miguu yetu miwili. Iwapo Zakala atakubali kuwekeza katika kampuni yetu, basi tutakuwa tumetoka katika hayo madeni. Mwanangu Maria, endelea kumbembeleza. Huwezi kujua, mapenzi yanaweza yakachukua nafasi kubwa kuliko urafiki. Mama, nakuhakikishia katika hili tutatoka. Kama Peter alishindwa kumwambia Zakala kwamba yuko na mwanamke mwingine na wakawa wanaishi wote katika nyumba moja, mama, mimi ninavyomjua Zakala hawezi kukubali ujinga ambao Peter amemfanyia. Labda sijui ni huko Amerika kuwa kumembadilisha kitu gani, lakini sina uhakika mama. Mimi najua atarudi hapa akiwa anataka ushauri wangu. Ataniona kama rafiki mwema kwake, ataniona kama mtu ambaye ninataka kumsaidia katika maisha. Kumbe mimi nataka niweze kuwatenganisha ili niweze kuchukua kile ambacho alichokuja nacho. Yo, I remember something. Speaking of that, lile toi liko wapi? Mbona nimepita katika ofisi yake hayupo? Usiniambie kwamba umemruhusu aende huku akaende kuanza kulilishana na dada yake. Mama, kompyuta zilikuwa zimestaki. Kwa hiyo alikuwa amepeleka kompyuta kwa fundi. Unafikiri mimi nitamwachia aweze kwenda kwa huyo dadake akafanye nini? Hii sio kampuni ya familia, amekuja hapa kufanya kazi. Kwa hiyo hawezi eti kutoka hapa eti masaa ya kazi anaenda kumwona dada yake. Kuna muda ambao anaweza kupumzika tena akiwa amemaliza kazi zangu nyumbani, akaenda kumwona huyo dada yake. Mimi sina shida nao, ili mradi tu wasije wakaniingilia katika mikakati yangu. That is good. Kama umemweka katika mikono yako, tunaweza kumtumia vizuri. Hilo ni jambo jema. Mwanangu, wacha mimi nikaendelee na kazi, alafu baadaye jioni tutaongea. Wacha niende nikamfuate baba yako. Sijui naye atakuwa amekuja na sijui atakuwa amekuja na lipi.
Hiyo habari imekuvutia eh?
Ni habari tu kama zilivyokuwa habari nyingine.
Unategemea nitafanya nini Raki, wakati nimeshajikuta katika shida kama hiyo? Kaka yangu, sitaki kukuongezea matatizo. Umeshasema kwamba wewe hata huko unakokaa haukai vizuri. Ni vyema ukajiangalia wewe peke yako, na mimi nitajua ni namna gani ya kuweza kufanya. Japo kwa sasa Peter amebadilika, huwezi amini, hata pesa tu ya kuja hospitali, kama sio yule msichana wa kazi pale nyumbani kuweza kunisaidia, maana yake nisingeweza kuja hospitali. Raki, nauli ya kurudia sina.
Huyu Peter amekuwa mnyama sana. Amanda, usimlazie damu. Ni lazima aweze kulipa kutokana na yale makosa aliyoyafanya. Kwa nini anakufanyia hivi? Kwa nini amegeuka kiasi hiki? Alijua kwamba na mwanamke wakati wote na alikubali kuishi na wewe mpaka akakuweza kukupatia ujauzito. Eh? Akurudishia basi kile kiasi kidogo cha pesa ambacho alichokichukua. Si amepata mwanamke wake mwenye pesa? Akurudishie pesa yako. Amanda, mimi nitakupa pesa kidogo, lakini tambua hata mimi kuja kukuona nimetumia ujanja tu kwamba nakwenda kutengeneza kompyuta, na ndio maana niko hapa.
Raki, nadhani sisi hatima yetu ni mateso, na ndio maana tunapata mateso hivi. Tumepata watu wasiokuwa sahihi katika maisha yetu. Niangalie mimi, Peter amegeuka kama mbogo. Jiangalie wewe, mwanamke ambaye ulidhani kwamba anakupenda kwa dhati, ndio ambaye amekuwa akikunyanyasa. Sijui hata niseme nini, lakini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumsaidia mwenzake. Kaka yangu, tuko katika maisha ambayo tulikuwa tunatamani, lakini sio maisha ambayo tunayoyaishi. Haya maisha ni moto, jehanamu.
Amanda, nadhani kwanza uende hospitali ukacheki afya yako. Mimi nitakupa pesa kidogo.
Na nitakuomba cheki afya yako kwanza, angalia unaendeleaje, alafu tutajua huko mbeleni na kuwaje. Mimi natakiwa niwahi ofisini. Ukitoka hapa usinisubiri, panda basi uende, kwa sababu nitakapokupeleka muda utakuwa ni mwingi zaidi na wanaweza wakashtukia kwamba tumeonana. Sawa? Sitaki kabisa sasa hivi Maria apate kitu cha kuzungumza juu yangu.
Hakuna shida Raki, lakini inabidi uwe makini kakaangu. Huyo mwanamke anaweza kufanya kitu chochote kile. Tutawasiliana basi. Mungu saidia madamu aweze kurejea kabla kidudu mtu ajaja. Yule mwanamke akimkuta madamu hajarejea hapa, yatakuwa ni mambo mengine. Sijui kwa nini huyu mume wa madamu ameamua kumgeuka. Sijui kwa nini amekengeuka na kuchagua shetani badala ya kwenda peponi. Tena mwanamke mwenye ujauzito wake ameamua kumwacha tu hivyo akawa anateseka. Hata kumpatia pesa hata kidogo jamani, kwenda hospitali. Huyu mwanaume amekuwa na roho ngumu sana. Natumai madamu atarudi maskini, asije akakutana na kidudu mtu hapa.
Ni kama nilivyokueleza, kwa kweli binti yako anajituma sana, na mimi kweli amenipa faraja. Iwapo tukipata pesa za huyo msichana, maana yake hatutokuwa tena katika madeni ambayo tunayaogopa, mume wangu. Lakini pia siku chache zijazo ni birthday yangu. Nilikuwa nataka nialike watu mashuhuri, watu tofauti tofauti waweze kuhudhuria katika birthday yangu. Yawezekana tukapata mtu ambaye anaweza akatufadhili. Huwezi kujua, yote yanaweza kuwezekana.
Kama hilo litatokea mke wangu, basi kitakuwa ni kitu kizuri sana na kitaweza kutusaidia sisi sana katika kampuni. Namshukuru sana Maria kwa kuweza kujituma. Kiukweli binti yetu anajituma sana. Hata huyu kijana aliyemleta amekuwa ni msaada mkubwa sana katika hii ofisi yetu. Mwanzoni nilikuwa naogopa sana kuhusiana na huyu kijana kuweza kuja, lakini sasa nimeanza kuona namna gani ambavyo tunaweza kumtumia huyu kijana kwa manufaa yetu binafsi. Mke wangu.
Lakini Baba Maria, bado hujanijibu swala langu. Hilo swala langu la birthday vipi?
Mke wangu, kwa sasa hatuwezi kuzungumzia zaidi kuhusiana na swala lako la siku yako ya kuzaliwa, kwa sababu bado tunachokihitaji ni pesa tuwe nayo mkononi. Nawezaje kukuahidi wakati mke wangu bado pesa hatuna mikononi? Iwapo wawekezaji wataleta hizo pesa, basi tutaifanya hiyo birthday namna ambavyo unavyotaka. Lakini kwa sasa mke wangu, siwezi kukuambia kitu chochote. Unajua tuko katika hatari ya kiasi gani. Najua unapenda sana kuweza kufurahia katika siku yako ya kuzaliwa, lakini nitakuomba mke wangu uweze kulishikilia hili kwa muda.
Yaani Gordon, huwezi kumpa mke wako faraja hata wakati mmoja. Wakati wote umekuwa ukiongelea tu masuala ya pesa, kwamba tunahitaji pesa, pesa hazitoshi, pesa zitatosha lini mume wangu? Na sisi tunatakiwa tufurahie maisha yetu eti. Hatuwezi kukaa na kusubiri pesa zitoshe, hazitoshagi. Yatakuja matatizo kadha wa kadha. Bwana, weka katika akili yako, mimi nataka siku yangu ya kuzaliwa. Tena nataka nialike watu mashuhuri kabisa, wapate chakula na vinywaji. Halafu tutajua kuanzia hapo pesa tutawezaje kuirejesha. Amanda, unatakiwa ujijali hasa katika kipindi cha ujauzito, kula vizuri, multivitamins za kutosha, lakini pia hudhuria kula matunda, mboga za majani na vyakula vya kuweza kujenga mwili wa mtoto pamoja na wakwako. Amanda, umezembea sana katika hilo na unaonekana ni dhaifu. Kwa hiyo nitakuandikia vidonge vingine, na damu yako pia imepungua, pia presha sio nzuri. Kwa hiyo tafadhali, tutakuwa tunaimonita hiyo presha kila wakati. Tafadhali, hebu jijali.
Najitahidi daktari kula ninavyoweza. Angalau nikipata kile ambacho kinawezekanika kulika, ninakula daktari. Lakini unadhani kwamba hali yangu itakuwepo nzuri? Na je, unaona kwamba ninaweza kupata labda hatari iwapo labda nikiwa nafanya kazi labda za kuinama sana? Ama daktari, hebu niambie ukweli, niweke wazi niweze kujua, kwa sababu sijajisikia vizuri katika hizi siku kadhaa zilizopita.
Kiukweli kama unafanya kazi za kuinama inabidi uache, punguza hizo kazi, sio kazi nzuri, hasa katika kipindi hichi ambacho ulichopo. Lakini pia unahitaji kupumzika, unahitaji kupata muda wa kuweza kupumzika ili kujilinda wewe pamoja na mtoto. Licha tu ya kula vizuri, na mapumziko pia yanahitajika. Na kama una stress, sasa hivi inabidi upunguze sana stress. Umenisikia vizuri? Kwa sababu wewe usipojilinda mwenyewe unamweka mtoto hatarini. Na mimi ninavyojua Amanda, unataka kumuona mtoto wako, si ndio?
Nitajitahidi daktari, lakini sasa iwapo utaniandikia dawa kwa sasa, Sina pesa kuweza kununua mpaka nitakapofika nyumbani. Pesa niliyokuwa nayo hapa ni pesa ya nauli tu ya kuweza kurejea.
Mume wako yuko wapi? Na unatakiwa uwe unakuja na mume wako kliniki pindi unapokuja kila wakati.
Sina mume daktari. Huu ujauzito uliingia tu, hata nilikuwa sijaplani kuweza kubeba ujauzito. Ndio maana unaniona hapa mwenyewe. Na kikweli nimeuliza kuhusiana na mimi kufanya kazi nzito kwa sababu mimi ni msichana tu wa kazi wa ndani. Na kama unavyoniona hapa, daktari, sina pesa na bosi wangu bado hajanilipa. Ndio maana nimesema kwamba mpaka niweze kwenda nyumbani ndipo niweze kupata pesa. Tafadhali.
Nimekuelewa, lakini inabidi umwambie bosi wako ukweli ili aweze kukupunguzia kazi, au hata kama ikiwezekana uweze kurejea nyumbani kwenu, kwa sababu iwapo utariski utapoteza maisha ya mtoto na wewe mwenyewe utakuwepo hatarini.
Bosi, shikamoo.
Shikamoo ya nini? Unanisalimia kwa sababu gani? Unaniona mimi nimezeeka kama mzazi wako? Huyu mwenzako yuko wapi? Mbona hajaja kufungua mlango yeye?
Dada, mimi niko mwenyewe. Amanda aliumwa na baada ya kufua tu na kuanika zile nguo alijisikia maumivu makali. Aliondoka na kwenda hospitali, bado hajarejea.
Kwa hiyo huyo ndorobo mwenzako ameamua kuondoka hapa bila kunipatia taarifa. Yeye anaondoka kama nani? Ni mama mwenye nyumba yeye? Yaani anajiamulia anapoumwa, anapotaka kuondoka anaondoka tu, si ndio eh? Nakuuliza Imelda, kuna siri gani iliyofichika huku ndani? Mimi sio mtoto mdogo, naona kila kitu kinachoendelea. Amanda alikuwa na mahusiano na Peter. Na je, Amanda ni mjamzito?
Dada, mimi sijui kama Amanda ni mjamzito, na mimi sijawahi kumuona katika mahusiano na Uncle Peter. Mimi nimeona tu akiwa anafanya kazi na kujituma hapa nyumbani.
Unaamua na wewe pia kunidanganya, si ndio? Umeajiriwa katika nyumba yangu. Unajua naweza kukufanya kitu gani wewe? Naweza kukufinyanga, nikakufinyanga, nikakufyatua na hata mzazi wako asijue uko wapi na unafanya kitu gani. Na hata mzazi wako asiweze kukusaidia. Sasa nimeshajua mchezo wenu. Kwa taarifa yako, najua kila kitu kuhusiana na Amanda na Peter. Na kama unafikiri kwamba utaendelea kunificha mimi, mimi ni mwanamke ambaye nina akili kuliko maelezo. Nataka huyo kinyago akifika, mwambie na mazungumzo na yeye.
Dada, mimi sijui chochote.
Sasa utafunga mdomo wako. Sijakuuliza kitu chochote. Na sitaki kusikia discussion yoyote huko ndani.
Maani bwana, nilikuwa nimekuja kumuulizia Zakala kwa sababu Zakala aliniambia kwamba anakuja huku na sijamuona akiwa anarejea, na napiga simu yake na hapokei.
Oh. Mwanaume mwenye wanawake wawili ndani na hawajuani hao wanawake wawili. Umekuja kumtafuta Zakala. Unafikiri kwamba sisi tumemteka Zakala? Ni kweli alikuja hapa, alizungumza aliyotaka kuyazungumza na mimi nikazungumza niliyotaka kuzungumza. Na guess what? Zakala kaondoka katika ofisi yangu. Peter, wewe ni mwanaume mdogo tu. Huwezi kumchukua Zakala katika mikono yako na kutaka kuwekeza katika kampuni yako. Mimi ni rafiki yake, umesahau? Na mwanaume ambaye amenioa ni kaka wa mke wako au kipenzi chako, tuseme hivyo. Umesahau? Alafu unataka tena kumwingiza Zakala sehemu ambayo hataki kukaa ama?
Hivi wewe kigubegube, tatizo lako haswa ni nini? Tatizo lako haswa ni nini wewe mwanamke? Si una mwanaume? Si una mwanaume? Una kile kimkebe ambacho unaweza kukimiliki. Sasa unachotaka ni kitu gani? Kwa sababu nilikutumia na nikakuacha, ndio hasira yako ilipo, ndio unaamua kunilipia. Maria, Zakala atawekeza katika kampuni yangu. Unataka utaki, atawekeza katika kampuni yangu. Sikujua kama Zakala anakuja kukuona wewe, nisingeweza kuruhusu.
Guess what, Peter? Huyu mwanamke uliyemwacha kwa dharau nyingi ndiye ambaye atafanya maisha yako yatateseka na yatapuputika. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba Zakala atawekeza katika kampuni yako, wacha nikuambie, nimeshamwambia kila kitu kinachohusiana na wewe. Dear ex, nataka nikuone ukiwa unapata shida. Nataka nikuone ukiwa unateseka na maisha yako yakiwa yanawaka moto. Wewe si uliniacha mimi ukakimbilia kwa Zakala na baadaye ukaenda ukaoa yule ngumberu mwingine. Sasa kwa taarifa yako, moto utakao kupata utakuchoma taratibu. Nataka nikuone ukiwa unateseka taratibu.
Hata ungekuwa umebaki mwenyewe katika hii dunia, bado ningekuacha tu.
Wewe sio mwanamke.
Toka katika ofisi yangu, na wakati mwingine unapokuja katika ofisi yangu uje na akili timamu, mshenzi wewe.
Mwanamke mjinga kabisa, yaani bado kumbe hajasahau. Yaani bado ananikumbuka mimi. Hauniwezi. Nitakung'oa meno wewe.
Niache mzee, nakwambia niache.
Yaani unamletea dadangu ujinga kabisa. Nitakung'oa meno yako nakwambia.
Wewe dada yako kama vile unataka kukaa naye, unanipiga nini?
Mwanaume gani wewe? Hujui hata namna ya kuweza kuheshimu wanawake.
Achana na mimi.